Akishuka mdogo mdogo, Mudathiri Yaya basi, halikadhalika Bakari Nondo Mwamnyeto naye taratibu kwa kiasiliana na nyumbani, bila shaka akiwaeleza bwana, ndo tumewasili. Nickson Kibabage namuona vile vile akiwepo kwenye msafara huo, Msajo Luhaga Mwaikenda naye Simon Msuva, Novatus Dismas, Dickson Job, Sheri, wengi wakionekana wanashuka, lakini namuona sio bodi ya ligi Thomas Kasongo naye, namuona pia John akishuka na yeye hali kadhalika, moja kati ya watu wawili pia kwenye timu ya taifa. Hemed Morocco pia kocha msaidizi akishuka kwenye kikosi hicho.
Mfungaji wa goli. Mfungaji wa goli.
Namuona pia mfungaji wa goli Charles M'Mombwa naye akishuka kwenye akikumbatiana na rais wa TFF, technical bench pia wakishuka ndani kana wanashuka kadha wa kadha. Hao ni msafara mzima wa timu ya taifa ya Tanzania ambao Wallace Karia akiwapokea wote ambao walikuwa wana kana msafara huo, na bila shaka watakuwa wamemalizika, na sasa tutakuwa tunaingia kwenye gari la pamoja kwa ajili ya kwenda kwenye chumba maalum ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya mawili matatu kutoka kwa viongozi wa serikali kuzungumza nao. Na huku kwenye gari ndio shughuli inaendelea. Kuna John hapa, lakini pia yuko kwenye benchi ya taifa kwa muda mrefu, amesafiri na timu yake na inamwangukia kila anaposafiri timu inashinda. Huko mara nyingine inaonekana kama ni njia sijui
Njema, hali vipi?
Hongereni kwa ushindi.
Nashukuru Mungu.
Mambo vipi? Mambo yalikuwaje? Kwa maana siku roho ilikuwa inadunda, sasa sijui nyinyi mko uwanjani.
Kiujumla maandalizi yalikuwa ni mazuri na kama ulivyoona Niger ni timu moja nzuri na wachezaji wenye experience. Ni mechi ilikuwa ni nzuri kiujumla. Mechi ilikuwa ni nzuri.
Vipi lakini ushindi huu kwako ulikuwa kuona baada ya mechi siku kuona kweli ukizunguka, tukasema leo shughuli ipo. Tafsiri ya moja kwa moja kama mwalimu, pengine tueleze kiufundi zaidi, mliwawini wapi jamaa?
Yaani kwa experience ya timu yetu na wachezaji wetu kiujumla, ukiangalia ina mchanganyiko wa damu mbili, na ndio maana umeona matokeo sasa hivi tunazidi kuyapata, kwa sababu kuna upcoming nyingi wapo kwenye timu na masinia na pia na mwalimu vitu anavyovifanya na maandalizi yake kwa ujumla, ndio maana unaona tunapata matokeo.
Bwana, mimi nishukuru sana na nikupe hongera pia.
Asante.
Tuna bahati na wewe.
Asante.
Hana baya, ni sehemu anataka yuko kwa waandamizi, kijana wetu tuko naye kuhakikisha uko sawa. Nikishika hivi, sijui kama kameramani wangu yuko karibu sana. Nikishika hivi maana yake unajua tuko kwenye yale magari ya airport. Kwa hiyo sio airport mtaa ambao anaishi akina Bitesha Kibamba, airport yenyewe kabisa ndege zinaposhuka ndipo ambapo tulipo. Lakini viongozi mbalimbali pia wakionekana wapo hapa. Namuona vile mwenyekiti wa DRFA na Nyambaya. Bwana, hongera kwanza kwa ushindi.
Asante, asante sana. Tumepata ushindi, wito wa kupata ni ushindi na tumepata
Joto lilikuwa la namna gani wakati bado bila bila kabla ya dakika zile za mwishoni mwa 50 50 kupata goli?
Joto ilikuwa juu sana, pressure ilikuwa juu kwa kweli, lakini tunashukuru tulitarajia kama tutapata matokeo. Lakini mechi ilikuwa ngumu sana sana sana. Nipongeze wachezaji kwa kazi wamefanya kazi kubwa sana, tumefanikiwa kupata pointi tatu. Kwa hiyo sisi tumejiandaa na Jumanne tunaenda kucheza Morocco, tutarajia tuna pointi tatu. Inshallah tutashinda mechi inayofuata.
Wito wako kwa Watanzania, kwa sababu tuko live moja kwa moja kuhusiana na mechi ya Jumanne.
Wito wangu ni watu wajitokeze kwa wingi, hasa mechi inacheza katika mkoa wa Dar es Salaam na mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Watu waje kwa wingi, naamini uwanja utajaa, mechi inachezwa usiku. Ili watu wa jiji wetu wape vijana support yetu, ili vijana wafarijike kama hapo nyumbani na tuweze kushinda mechi.
Sana
Shukrani, shukrani.
Na tunaelekea sasa kushuka chini kwa sababu tayari sehemu ambayo tunapelekwa, nilikwambia tulikuwa kwenye la airport. Ili kulipanda bana si jambo dogo, ili unalipanda kwa umeshuka kwenye ndege, lakini nilipanda na nilikuwa sijapanda kwenye ndege. Kwa hiyo tunapoingia kwa sasa hivi ni Sehemu ya uhamiaji kwa ajili ya zile taratibu ambazo zinatakiwa tuzifuate. Na mimi inabidi tusubiri kwanza wachezaji kidogo waweze kupita, wenyewe wana uchovu kidogo wa safari wa hapa na pale. Kwa hiyo tunasubiri kwanza waweze kuingia, alafu na sisi ambao tulikuwa nyumbani tukasubiri tunaweza tukafuatia namna hiyo. Na taratibu unaona mambo mbalimbali yakiwa yanaendelea. Huku kwa utaratibu ambao tunapewa na mkuu wa idara ya habari ya TFF kwamba sisi kidogo wakati wanafanya ule utaratibu wa passports tunakuwa tunatangulia kwa ajili ya ile sehemu ambapo timu ya taifa itakuwa inakutana pale. Tunaenda kwenye chumba maalum ambacho tangazo lililotolewa ni kwamba waandishi wa habari tunasubiria kwenye sehemu ya luggage au sehemu ambapo mabegi huwa yanashuka, ili tukifika tu pale basi taratibu mbalimbali ziweze kufuatwa. Mapokezi ni ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo yenyewe imeshawasili hapa kwa shirika la ndege la Tanzania, ndege maalum ambayo imetolewa na rais wetu, mama yetu, mpendwa wetu, mwana michezo mwenzetu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kwa sababu hiyo na sisi tunajidaidai yuko airport kama na vile tumeshuka, kumbe hatujashuka wala nini, tumekuja tukipokea timu yetu ya taifa. Kwa hiyo kwa sasa tunaelekea nje ili tusubiri zile taratibu nyingine za uhamiaji ziendelee. Maana lazima iandikwe kwamba tayari wameshawasili na watakapofika basi taratibu nyingine zitafuatwa. Okay. Na po taratibu na watu hapa wa airport nzuri, na mimi nimesafiri safiri sana, kwa hiyo watu wa airport wananijua, inabidi waniulize bana, vipi safi utakaa hapa? Naambia hapa hapa ndo nimekushafika. Kwa hiyo tutakuwa tunasubiria wageni ambao watakuwa wakitoka, na wakianza kutoka basi moja kwa moja tutafuata ule utaratibu wa kuweza kuzungumza nao. Lakini kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba katibu mkuu wa wizara hii ya habari, katibu mkuu wa wizara ya michezo utamaduni atakapofika hapa basi moja kwa moja atakuja kuzungumza na sisi ili kuweza kuzungumza na mawili matatu, kwa sababu wachezaji wakitoka hapa, kwa taarifa ambayo tuko nayo, wataingia kambini moja kwa moja kujiandaa na mechi dhidi ya Morocco. Kwa hiyo kama kutakuwa na neno lolote la kuongea, aidha litaongelewa hapa au hotelini walipofikia, basi tunasubiria taarifa hiyo rasmi kutoka kwa katibu, lakini pia kutoka kwenye ofisi ya habari ya TFF. Kwa hiyo bado namwona Cliford Mario Ndimbo anafanya mawasiliano ili kuweza kujua kama bwana Msigwa ameshafika, na kama ameshafika ni wapi anazungumza na wachezaji, kama ni hapa hapa airport au itakuwa ni hotelini. Basi mambo yote tutaweza kuyafahamu kwa kina, kwa sababu kwa utaratibu ambao tumepewa ni kwamba Msigwa ndo atakuja kuzungumza kwa niaba ya serikali katika mapokezi haya ya timu ya taifa ya Tanzania, ambao kwa sasa ni protokali zinafuatwa za uhamiaji. Lazima kidogo pasipoti zigongwe muhuri kwamba walisharejea nchini, sije kwenye kumbukumbu ikaonekana bado wapo Morocco. Kwa hiyo utaratibu na unaendelea huko, na mara taratibu zitakapokamilika basi moja kwa moja nasi tutaungana nao, lakini kwa sasa bado wako ndani kule. Huenda ikachukua kati ya dakika 15 hivi ili wao waweze kutoka kutokana na utaratibu mbalimbali ambazo zinaendelea pale. Wengine wakiwa wanasubiri mabegi yao na nini, kwa bado tunawasubiri, lakini uzuri tumewapokea. Okay, tunapo utaratibu mwingine kwamba kae sehemu ya kutokea pale. Kwa hiyo namwambia kameramani wangu Bitesha Kibamba, usichoke, kwenye mkataba uliandika wako mtiifu, kwa hiyo nifuate ili tuweze kupata utaratibu mzuri zaidi.
Tunaambiwa tukae kwa sehemu hii ili tusizuie watu wengine ambao na wenyewe pia wanasubiri wageni wao, na mara wageni wao basi watakapofika na wao wawaone. Kwa hiyo tusiwe tumewaziba kwa namna moja ama nyingine. Tulikuwa tunasubiri Taifa Stars, timu ya taifa hii waweze kutoka. Nikiwa nachungulia chungulia, wewe huwezi kuona mtazamaji, lakini kwa mimi si mpiga chabo maarufu, lakini nikichungulia chungulia ndani kule naona baadhi ya shughuli zikiendelea.
Upo.
Naona baadhi ya mashabiki pia wamekuja. Bila shaka nataka kufahamu mawili matatu. Bwana, habari yako?
Salama.
Naona uzi wa mnyama eh?
Nauzi wa mnyama kwa sababu naipenda.
Sawa, timu ya taifa inawasili leo, umekuja hiyo au kuna mgeni wako?
Nimekuja kuwapokea vijana kwa sababu Manula akafanya kazi kubwa ambayo dunia haikutegemea.
Ndio.
Alikuwa anasafiri utafikiri helikopta inapaa.
Ala. Unaitwa bwana nani?
Mimi naitwa Matayo Matayo au Nabii Mdogo.
Nabii mdogo.
Nabii Mdogo.
Basi kila laheri bwana nabii, uendeleza unabii na nikupongeza kwa kuja kuipokea timu ya taifa.
Yaani sipigi kule juu.
Amina. Na wamerudi leo Jumapili, siku ya ushindi, ndio Yesu alifufuka katika wafu.
Nabii mdogo.
Nabii Mdogo kuliko wote.
Asante.
Jina la Bwana libarikiwe.
Asante sana. Amina, amina, amina. Nimekutana na nabii mdogo hapa.
Subiri, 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 subiri.
Yeye amekuja kumpokea Aishi Manula. Ndio hivyo mahaba pia na okay, lakini tunakutana hapa na viongozi kutoka TFF. Kwanza nikupe hongera, japo ni hongera yetu sote kwa timu ya taifa kufanya vizuri.
Mpigie Doris, mwambie inaendeleaje live.
Asante, asante. Ni hongera yetu sote.
Wewe unatakiwa uwe hewani.
Wadau wote, ninyi media mmefanya kazi nzuri mpaka hapa tumefika.
Pengine Watanzania wangependa kusikia jambo kutoka kwako kwa sababu umekuwa kwenye shirikisho kwa muda mrefu sana. Pengine kilichotokea jana, lakini kwa ajili ya Jumanne.
Ya, kilichotokea jana haikuwa ajali wala bahati mbaya, ni kitu kimefanyiwa kazi na tunashukuru maandalizi yetu huwa yanajibu.
Ndio.
Ndio.
Lakini bado hatuwezi kuzungumza vitu vingi sana kwa sababu bado tuko ndani ya mechi.
Ndio. Sawa.
Hata na leo hatupaswi kwa mfano kwa motivate sana players. Over motivation ina matatizo yake. Kwa hiyo kwa uchache kwa uchache tu, lakini kwa kusema kweli tunashukuru. Tunashukuru vijana wamefanya kazi nzuri. Tunashukuru Technical Bench, tunashukuru wenzetu wote walioongozana na timu, lakini tunamshukuru mama Mheshimiwa Rais ametumotivate sana na sisi TFF anatuongoza vizuri. Tunashukuru.
Basi nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana. Ni mzee wetu huyo ambaye yuko kwenye soka kwa muda mrefu, mzee Salum Madadi. Amekuwa kocha lakini vyeo mbalimbali pale kwenye shirikisho la soka nchini TFF, ambaye tuko naye hapa, moja kati ya watu ambao ni wataalam sana wakitegemewa na shirikisho hili.
Mchukue Karia.
Kwa hiyo tunaendelea kusubiri, bado taratibu za uhamiaji zinaendelea kwa ajili ya wachezaji na technical bench liendelee kufanya utaratibu wa kuweza kutoka ili tuweze kujua.
Doris unamwambia tuko sawa.
Kikubwa hapa tunasubiria ni kauli ya serikali kutoka kwa katibu, au kama atatuma mwakilishi, maana mpaka naye sasa hivi bado sijamuona katibu, lakini na imani atakuwa yeye ama msaidizi wake, na si kwa sababu tuko live hakuna ambacho kitakosekana hapa. Kila kitu kitakuwa
Kishafika.
live. Kwa hiyo wewe usiondoke pembeni ya runinga yako, wewe tulia hapo hapo. Cha muhimu ni kuongeza sauti tu, usikilize vitu ambavyo kabombe. Nikiangalia kwa nje kule kwa mbali, kama unaweza kuona kameramani wangu anaweza kazoom kwa nje kule, kuna wale Taifa Stars supporters wale ambao wenyewe popote pale ambapo timu ya taifa itakuwa inacheza ndani ya Tanzania wanakuwepo. Wakati mwingine kama ni nchi jirani pia huwa wanakwenda, lakini pia kama ni mbali na Tanzania basi huwa wanawasubiria hapa airport kuwapokea, na huwa tunakutana nao mara kwa mara sana, na naona baadhi wamebeba bango lile la mama, bango la mama likionekana kule kumshukuru kwa kweli. Najua kutoa ndege kwenda na kurudi Morocco tu Tanzania, wafikiria huo umbali na gharama za ndege zilivyo, lakini mama ametoa. Kwa kweli tunaipongeza sana serikali yetu ya mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli sisi kama wana michezo tunajivunia sana uwepo wake kwenye uongozi wa nchi hii. Nasema asante mama, na usituchoke vijana wako, endelea kutusapoti. Tunajua bado goli la mama ulisema bado lipo. Ni vijana wetu tuhakikisha wanafunga mengi, si kwa lengo la kukufilisi mama yetu, lakini katika lengo kwamba vijana wako endelee kuwa na maisha mazuri. Kwa tunakushukuru sana kwa kweli, kazi unaofanya ni kubwa. Naungana hapa na mkuu wa idara ya habari ya TFF Bwana Cliford Mario Ndimbo.
Ambaye tumekuwa naye bega kwa bega tukishirikiana naye kwenye mambo mengi tangu mapema tunawasiliana, lakini kwa sababu bado taratibu za uhamiaji zinaendelea pale, pengine akatupa karatiba kafupi tu hapa kujua kama kuna chochote kitatokea hapa kabla ya hotelini. Ndimbo.
Naam, hapa tupo kwa ajili ya kuipokea timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ambayo ilikuwa Morocco kwenye mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Niger, mchezo ambao tulipata ushindi wa goli 1-0. Kwa hivyo wanapotoka hapa kutakuwa na makabidhiano ya fedha ambayo ni ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ile shilingi milioni 10, na niseme tu kwamba mzigo upo, ameshakuja nao katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Aha.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba baada ya hapa yatakayofuata ni makabidhiano ya huu mzigo kwenda kwa wachezaji ambao ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli ni jambo kubwa ambalo wanaendelea kulifanya katika upande wa michezo, hususan katika mpira wa miguu, kwa sababu pia imekuwa ni hamasa kubwa na chachu kubwa ya timu zetu kuweza kufanya vizuri. Ukiangalia kwenye klabu lakini pia kwenye timu za taifa, amekuwa akiwezesha kwa kiasi kikubwa. Unaona kwamba timu ya taifa imekwenda Morocco pale, ametoa ndege, na baada ya makabidhiano ya fedha hii kuna surprise ambayo anakuja nayo katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Gerson Msigwa.
Bwana nikushukuru. Hakuna kamzigo kengine alikwambia kaka Bombe hapo?
Huu mzigo unaenda kwa wachezaji.
Ah.
Mimi mwenyewe bwana nimeushika tu, si unauona huu? Mimi nimeukamata tu mzigo huu.
Okay. Mbona inaonekana kama ni teki nani ile kiteki away cha kubebea msosi?
Unapita kwa macho tu ndugu yangu.
Ah, okay.
Mimi siruhusi kuufungua. Tunaona ulivyofungwa lakini mzigo huu hapa.
Ah, uko sije. Umetimia.
Mzigo umetimia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tunasubiria hapa utaratibu akishatoka na kuna surprise kutoka kwa Gerson Msigwa kwa mujibu wa Cliford Ndimbo. Kwa hiyo kwa sababu ni surprise hata mimi pia sijui. Na hata kama ningekuwa naijua basi nisingesema kwa sababu ilikuwa ni surprise, lakini kuhakikishia tu kweli hata mimi sijui. Kwa hiyo tusubirie hapa tuone zaidi ya tunafahamu kwamba mama alishasema goli moja ni milioni 10 na milioni 10 kama umeshaiona iko kwenye bahasha tayari, na tunasubiria na surprise nyingine. Kwa kweli hapa ile kauli kwamba mama anaupiga mwingi sasa inaonekana kwamba ametoa ndege kwenda na kurudi, ahadi yake iko pale pale, upata goli moja milioni 10, ingekuwa mawili 20. Yani kadri unapopata magoli mengi ndivyo ambavyo unaingiza pesa nyingi, lakini tunasubiria pia na hiyo surprise kutoka kwa katibu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Bwana Gerson Msigwa, ili naye aje atueleze surprise yenyewe ni nini. Najua atakuwa ni mambo mazuri mazuri. Kwa hiyo bado tunasubiri taratibu za uhamiaji, unajua nakaguliwa kitu kimoja baada ya kingine, kuna mabegi, kuna nini. Kwa wale wenzangu na mimi ambao tumepanda panda ndege kidogo, maana wengine tumepanda ndege tumeenda nchi jirani na nje ya nchi, maana kuna tofauti ya nchi jirani na nje ya nchi. Nchi jirani zile ambazo unaweza kwenda kwa gari, lakini Morocco ile ni nje ya nchi, hauwezi kupata gari lolote la kwenda mpaka kule. Kwa hiyo utaratibu wake pia unakuwa ni mgumu. Naam. Naam. Naweza tukazungumza. Okay. Niko na rais wa TFF, ndugu yangu Wallace Karia, moja kati ya viongozi wenye mafanikio sana kwenye soka letu. Wakati mwingine subiri mtu mpaka Mwenyezi Mungu akamuita ndo unaanza kumpa maua yake. Bora umpe hapa hapa mwenyewe ajue kwamba tunamkubali, amekuwa ni sehemu ya mafanikio. Ukitaka kusema kismati wewe tu, lakini kweli kazi inafanyika, sio bahati, sio kubahatisha. Kazi inafanyika na uzuri ni kwamba kazi inaonekana, lakini mashirikiano ya serikali na shirikisho yamekuwa makubwa. Kwa umri wangu mimi nasema kuliko kipindi chochote. Hiyo miaka ya nyuma mimi nilikuwa sijazaliwa, lakini ile na akili timamu nadhani hiki ndio kipindi ambacho mashirikiano ni makubwa. Lakini tusikie kutoka kwake na yeye, pengine mama anapotoa ndege, zawadi ya magoli, lakini pia na jukumu zima la timu ya taifa kutoka kwake Mheshimiwa Rais wa TFF. Karibu sana.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha kushinda jana. Ilikuwa ni pointi muhimu sana. Tulikuwa tunazihitaji, lakini pia ni mwanzo mzuri. Jambo la pili ni mshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hamasa anayoitoa lakini na msaada anaotoa. Kama unavyoona sasa hivi sisi tumewahi leo, ina maana uwezekano mkubwa kesho jioni wachezaji wakafanya mazoezi kwa ajili ya mechi ya kesho kutwa. Hili ni jambo la kujivunia sana na tunahitaji tumuombee mama yetu aweze kusaidia. Lakini jambo kubwa ambalo sidhani kama Watanzania wanalifahamu, sasa hivi tunavyozungumza hapa kuna timu za taifa 5 Ngeni ziko hapa. Ziko hapa kwa sababu ya viwanja kutokizi vigezo, wamechagua kuchezea Tanzania. Leo saa 10 kuna mechi kati ya Burundi na Gaboni wanacheza hapa, lakini kesho kuna mechi ya Gambia na Ivory Coast, na majuzi tayari ilishakuwepo mechi ya Burundi na Gambia ambapo Burundi walishinda goli 3-2, lakini pia na timu ya taifa ya Morocco iko hapa. Kwa hiyo pia ile azma ya mama ya kwenda kwenye wanaita sports tourism iko hapa kwa ajili ya uwanja wa Mkapa ambao serikali mmesikia imeweka hela, imeukarabati, umekuwa katika viwango vikubwa zaidi. Hata kama mvua inanyesha, lakini bado mechi zimekuwa zinachezeka katika uwanja wetu. Hilo ni jambo kubwa sana la kujivunia. Sasa hivi sisi tunashindana na Morocco ambayo ina timu nyingi ziko zinachezea kule. Kuna timu zinacheza Egypt, kuna timu zinacheza Afrika Kusini. Kwa hiyo Tanzania pia ni mojawapo. Ukitajwa ukiona orodha ya mechi zinazochezwa haukosekani uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kitu kikubwa sisi tuwaombee viongozi wetu waweze kusaidia, lakini msaada mkubwa wameutoa na mafanikio yanakuja kwa sababu wote tunazungumza ndimi moja, hamna ambaye mwenye ndimi mbili. Unapokuwa na ndimi mbili Mwenyezi Mungu hawezi kusaidia. Lakini pia tusimsahau Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, ambaye pia ametoa motisha kubwa na ametoa msaada mkubwa kwa timu ya vijana wa chini ya miaka 15 ya Zanzibar ambao wamekuwa mabingwa wa CECAFA kama uliona alitoa na ndege. Lakini pia tunashukuru mashindano yale katika zile timu tatu za juu. Timu yetu pia ya vijana ya Tanzania bara vijana chini ya miaka 15 imeshika nafasi ya 3. Lakini pia sasa hivi tuna matayarisho makubwa kwa ajili under 18 ambayo itaanza tarehe 25 katika mji wa Kisumu, Kenya kule, ya nchi za CECAFA. Ni matarajio yetu kwa tunaweza kushinda, lakini Watanzania wakumbuke kwamba leo tuna mechi ya kuqualify under 20 wasichana kwenda kombe la dunia. Tunacheza na Nigeria baada ya mchezo wa kwanza kutoka 1-1 hapa. Leo jioni katika uwanja wa Moshood Abiola tunacheza mechi kule Abuja, na tukifanikiwa kuwatoa Nigeria, ina maana njia yetu ya kwenda kombe la dunia under 20 itakuwa imekamilika. Ni mechi ngumu kama unavyojua, Nigeria, Tanzania na Morocco ndio timu ambazo zilikuwa under 17 kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo fixture imetukutanisha na mtu mwenzetu tuliokuwa naye kwenye kombe la dunia, lakini yote ni yote, vijana wetu wako tayari na wameahidi kwamba watapambana ili waweze kutetea bado heshima ya Tanzania. Kwa hiyo Watanzania, dua zetu, lakini pia tujitayarishe kwa mechi ya Tanzania na Morocco ambayo itachezwa kesho kutwa. Itachezwa usiku kutokana na ratiba na timing za TV kwa zile nchi za wale wenzetu kule ambazo itakuwa bado wao ni mapema saa 2 kwa sababu ya TV rights zile, sehemu kubwa ni kwa ajili yao kule. Na leo mechi inachezwa saa 10, mechi ya kesho itakuwa ni saa 1 na mechi ya kesho kutwa itakuwa ni saa 4. Yote hayo yako Tanzania, yako Dar es Salaam hapa, yako katika kipindi cha awamu ya tatu, awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu wa jamhuri, na amesema kazi iendelee. Na sisi kama TFF kazi inaendelea kuhakikisha kwamba kwa kadri ya uwezo wetu tunajitahidi ikiwezekana tupate ushindi na tupate mafanikio katika michezo yetu yote.
Under 15 walikuwa Uganda, under 18 watakuwa kwenda Kenya, under 20 wanawake wako Nigeria. Lakini vile vile timu ya taifa iko camp, timu ya wanawake imetoka Botswana majuzi. Yaani kuna timu nyingi za taifa zote ziko chini ya TFF. Kuna ugumu kiasi gani katika hilo pengine, na kama labda una wito, maana watu wanaweza wakafikiri mambo yanaenda tu.
Sema kweli ni gharama. Kutengeneza timu ni gharama, na tunashukuru kwa mfano gharama ya ndege hii imebebwa ni kubwa mno. Serikali imetusaidia na tunajua nia ya serikali ingawa na majukumu mengi ni kuendelea kusaidia michezo. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba tunajibana hivyo hivyo, tunakwenda hivyo hivyo kimaskini, lakini kuna siku tutafika. Na kitu kikubwa mimi siku zote naombea uchumi wa Tanzania uwe mzuri ili tuweze kuhudumiwa na kuweza kufanya vizuri katika timu zetu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, ni rais wa TFF Wallace Karia akizungumza. Naona sasa baadhi ya waliokuwa kwenye msafara wakitoka, nimemwona Saidi Tuli kwa mbali kule Kisugu, unaona wakitoka na kwa sababu ndo shughuli yenyewe imeanza, wale air hostess ambao pia walikuwa wameambatana na timu ya taifa na wenyewe naona taratibu wanaanza kutoka na wao.
Na baadhi ya Watanzania wengine ambao wenyewe pia walikuwepo kwenye msafara huo. Kana namuona pia mwandishi wa habari kutoka Azam TV, mpiga picha, editor, Bwana Ambokile, naye pia amerudi, shughuli kubwa akiifanya kule yeye pamoja na Hassan Ahmed ambaye naye anaonekana akiongozana na Wambura hapo. Tuwape pole tu na wenyewe kwa shughuli nzito ambao wameifanya huko. Namuona pia mwenyekiti wa DRFA naye anatoka, yeye tulikushazungumza naye tukiwa ndani ya lile gari maalum la airports. Hapo ukishatoka sasa safari yako inakuwa imekwisha, lakini usipovuka hapo unaonekana we bado kuna matatizo matatizo pengine na idara ya uhamiaji, lakini hao wakishatoka ndo wameshatoka na wanaendelea pengine na ratiba nyingine. Lakini kwa sasa tunasubiria na wengine waweze kutoka kwa mbali. Namuona Ibrahim Abdullah Ahmadi Bacca naye na begi lake kule, pengine kuna mtu anasubiri. Namuona pia Msajo, beki yule kijana kutoka Azam, namuona kwa mbali, sijui kama kameramani wangu atakuwa kampata, lakini vyovyote atakavyokuwa ataonekana tu, kwa sababu mlango wa kutokea ni huu. Kwa hiyo na sisi tunamsubiria hapa hapa aweza kutoka. Na namuona pia na Aishi Manula hali kadhalika, kiongozana pia na mkurugenzi wa michezo Ali Mayai Tembele, mchezaji wa zamani wa Yanga, timu ya taifa pia amecheza naye hali kadhalika, akionekana kutoka na Mayai vile vile namuona kutoka hapo mdogo mdogo kana anapita hapo Msajo kutoka vile vile namuona Kibabage akipita, yes, namuona Mwamnyeto, Kibu Dennis kadhalika naye akipita, na wachezaji wengine wanakuja, namuona Faitoto na Mateo Anton wakiongozana. Washawahi kucheza pamoja Young Africans kabla mmoja kwenda kwenye sehemu nyingine. Namuona pia kapteni Bwana Ali Himid Mao Abdi Banda naye pia akionekana kushuka kwenye, akionekana kutoka kule ndani. Akolanya pia kapita, naona Novatus alikadhalika naye na Ben Stark wamecheza sana kwenye timu za vijana, kwa hiyo wanafahamiana vyema. Wakati mwingine mnajikuta kwa mazoea yenu yale ya kila siku basi na hapo lakini kwa sasa naona kwa sababu ndo anamalizikia, tungeenda nje pengine na baadhi kwanza namuona Mnoga pia anakuja kule. Bwana Ndimbo ananipa signal hapa kwamba sasa twende kule ambapo katibu anakwenda kuzungumza. Katibu anakwenda kuzungumza kule na wanahabari. Kameramani wangu changanya kidogo miguu hiyo. Kazi uliomba mwenyewe, kwa hiyo changanya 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 miguu kidogo. Taifa Stars supporter wakiwa wanaendelea na goma hili, kama tunasubiria bado taratibu, ngoja tupate utaratibu akituruhusu kama kuna jambo lolote, subiria utaratibu kwa namna ambavyo watatupangia watu wa shirikisho, na watakapomaliza basi tutaendelea. Na mara baada ya utaratibu wa kujua nani anazungumza, kwa kama namsikia Samatta anasema wachezaji wengine wakiwa wanaonekana kushuka ndani.
Samahani kidogo.
Na ameshatoka katibu kwa ajili ya kutoa ule mzigo.
Oya, angalia uko live kidogo na wewe.
Matangazo ni ya moja kwa moja, matangazo ya moja kwa moja tuko live. Subiria utaratibu. Endelea.
Na wenzenu tunazungumza tumalize.
Kidogo angalia kamera inaingia
Sasa hongera. Asante.
Haya, tufanye haraka haraka.
Waleteni viongozi. Waambie wasimamishe kwanza ngoma.
Nova, Nova.
Matangazo ni ya moja kwa moja kupitia Azam TV. Tuko hapa na katibu mkuu wa wizara.
Yeah, you want to speak?
Nisubirie utaratibu.
Haya.
Okay. Karibu Bwana Msigwa.
Jamani, are you guys ready? Wale waandishi wa habari wengine wako wapi?
We are ready.
Hawa wana
No, hapo wengine.
mwembamba si akatugongana hapa.
Guys, fanyeni haraka ili tusiwaweke muda mrefu, wachezaji wana program zingine. Are you guys ready?
Yes, we are ready.
Mheshimiwa Rais.
Nani mike iko sawa? Jamani waandishi wa habari, kama kawaida mama anakuwa na lile goli la mama. Kwa hiyo bosi wetu katibu mkuu hapa ana maagizo ya mama na vijana wako hapa kwa sababu wanawahi, basi nimkaribishe katibu mkuu wa wizara yetu aweze kutoa salamu za mama ili waende wakapumzika.
Taifa Stars oye! Tanzania oye, changamkeni. Tanzania oye! Taifa Stars oye! Ndugu zangu, kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa dhati wachezaji wetu wa Taifa Stars. Wamefanya kazi kubwa kule Morocco, wameshinda pambano lao dhidi ya Niger. Lilikuwa ni pambano muhimu na pointi tatu muhimu zimekuja nyumbani. Mheshimiwa Rais kanituma ndugu yangu Mbwana Samatta niwape pongezi za dhati. Amefurahi sana kwa ushindi wenu wa jana na anawatakia kila la heri kwenye pambano lenu dhidi ya Morocco tarehe 21. Anawatakia kila la heri, mshinde, tujiweke kwenye nafasi nzuri ya kucheza kombe la dunia. Yupo pamoja na nyinyi, na kama mnavyojua Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba kwenye safari ya Taifa Stars kila goli atakuwa anatoa shilingi milioni 10 kwa pambano mnaloshinda. Na hapa leo mama hana mbambamba, nimetumwa nije niwakabidhi shilingi milioni 10 alizozitoa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Oya, toa hizo mic hapo.
Naomba nizimenye kwa sababu hawa jamaa hawakawii kusema Msigwa alitoa kidonge kimoja. Hivi hapa viko 10. Haya, mbili hizi, mbili hizi, mbili hizi, mbili hizi, mbili hizi, milioni 10. Dr. Samia Suluhu Hassan hadaiwi. Lakini hii ni chachu tu ya kuwatia moyo. Muhimu, Mheshimiwa Rais anataka kusema kwamba yuko na nyinyi. Anawatakia kila la heri, anawapongeza na kuwaunga mkono, na yeye atakuwa miongoni mwa wachezaji 12, japo yeye mwenyewe hatakuja, lakini ameamua kulipia tiketi za mzunguko za uwanja wote wa Benjamin Mkapa tarehe 21. Kwa hiyo Watanzania, kazi yenu ni kuja uwanjani, kuja kushangilia timu. Sisi tumeamua kuita hii inaitwa Operation Samia Kombe la Dunia. Inaitwa nini? Operation Samia Kombe la Dunia. Tumeianza jana. Tunataka ushindi tarehe 21, tushinde na mechi zinazofuata. Tunataka tucheze kombe la dunia kwa mara ya kwanza, na hii safari inawezekana. Kwa hivyo ndugu Samatta, peleka hizi salamu kwa wachezaji wote. Ndugu yangu Msuva, pelekeni salamu kwa wachezaji wote. Haji Novatus, pelekeni salamu, mmefanya kazi kubwa sana. Nawashukuru Morris, hongereni sana. Pelekeni salamu za Mheshimiwa Rais na mkapambane uwanjani mkijua mabegani mwenu mmewabeba Watanzania milioni 62. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo wote wanawategemea, wanaombea, na sisi Watanzania jamani, hatuna sababu ya kutokuwepo uwanjani kesho kutwa. Twende tukajae Benjamin Mkapa, wale jamaa tuwafunge kwa kidedea. Yaani sisi tushangilie mpaka jamaa waachie goli. Sawa sawa. Na hatuna sababu ya kutokuwepo uwanjani. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na labda sasa tumsikilize captain.
Ah, wewe usinivute sasa hivi, niko live mwanangu.
Nikuangalie wewe. Haya. Mimi ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa mzigo. Jambo la kwanza umefika, lakini la pili kubwa ambalo ametusaidia kwa kiwango kikubwa ni kutupa usafiri wa kwenda nchini Morocco kwa ajili ya mechi dhidi ya Niger. Ukimuuliza mtu yoyote ambaye alikuwa katika safari atakwambia umbali wa safari jinsi ulivyokuwa. So kama wachezaji tulikuwa hatuja imagine ni kiasi gani tungepata tabu kama tungesafiri na ndege ya commercial, lakini kwa upendo wake ametupatia ndege ambayo imetusafirisha vizuri, na nina uhakika naweza kusema kwa 50% alikuwa amechangia matokeo ya mechi ya jana, kwa sababu wachezaji walienda vizuri kwa amani na walikuwa wana furaha ndani ya ndege na wakaamua kutekeleza lile ambalo mama ameonyesha upendo, kuonesha upendo, kumrudishia ushindi katika mechi ya jana. Kwa hiyo tunamshukuru mama kwa kutupatia ndege, lakini mzigo pia umefika. Nitawafikishia salamu vijana, na naomba Watanzania siku ya Jumanne waje tuje kucheza hii mechi pamoja, kwa sababu hii ni timu ya taifa ya Tanzania na ni ya Watanzania wote. Asanteni sana.
Shukrani sana. Ni Mbwana Samatta huyo akimalizia hivyo, na shughuli ndio imemalizika hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa, na shughuli ndio tayari imetimikia hapo, na kama ambavyo tumemsikia katibu mkuu wa wizara akizungumza nasi, na kikubwa ukiondoa ndege pamoja na chagizo la milioni 10 ni kwamba mzunguko, viti vyote vya mzunguko Mheshimiwa Rais amevilipia. Kwa hiyo mzunguko wote tunajua ni zaidi ya viti 30,000, watu kule tayari mama ameshalipa. Kwa hiyo itakuwa ni moja kwa moja. Naona pia na Jose Mara hapa, kijana wa Kimara. Bwana wewe umetokea wapi?
Mimi nimetokea hapa hapa kwa mara kuja kusupport timu ya taifa, lakini kubwa zaidi namna ambavyo vijana walicheza na umeona matokeo. Kwa hiyo hakuna budi kama mdau, kama mpenda michezo na mzalendo pia kuweza kusupport timu ya taifa. Na nikupongeze pia na wewe kwa sababu mchangia katika masuala ya kurusha moja kwa moja kwa Mtanzania na kwa michezo wote ambao wako nyumbani kujua nini hasa ambacho kinachoendelea.
Jumanne tutakuwa wote bila shaka kwa Mkapa.
Jumanne tuko wote tutashauri kwa sababu kesho Jumatatu tunarusha matangazo kutokea Zanzibar. Yeah.
Shukrani.
Asante sana.
Jose Mara huyo kijana wa Kimara, mwanamuziki wa muziki wa dansi nchini Tanzania, naye pia alikuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuja kuipokea timu ya taifa, lakini pia kwa sasa yuko kwenye tasnia ya habari akizungumza nasi. Mimi sina la ziada kutoka hapa. Mpiga picha wangu ni Bitesha Kibamba, na alikuwa vile vile na kijana wangu mwingine Idrisa ambaye alikuwa anahakikisha taratibu zote za logistics zinakwenda sawa sawa. Mimi ni Pasco Kabombe kwa niaba ya MCR, vijana wote walioko pale na Doris Mariaga, asante kwa kutazama Azam Sports. Endelea kufuatilia na mtanange utakuwa ni siku ya Jumanne, tukutane kwa pale Benjamin Mkapa.
Azam TV, burudani kwa wote.